Utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya miaka miwili iliyopita ulionyesha kuwa zaidi ya Wakenya milioni 1 hufilisika kila mwaka kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Majuma mawili yaliyopita, bodi ya kudhibiti madaktari nchini ikatoa pendekezo la kuwapunguzia Wakenya mzigo huo kwa kupunguza kwa asilimia 20 gharama ya matibabu. Hata hivyo, muungano huo wa madaktari sasa unataka kampuni za bima kushinikizwa kupunguza ada za bima kama walivyofanywa wao. Wahudumu hao wa afya pia wamelalamikia kuwa watoaji huduma za bima huchelewa kulipa baada ya wateja wao kupata matibabu. Sasa wanazitaka kampuni hizo kufanya wima na kuwalipa chini ya mwezi mmoja.
Specialists should directly invoice the payer, herein meaning the patient, or third-party payer, herein meaning the insurance company, for services rendered in order to reduce the amount of time taken to pay for services. Further, that the time to pay should not exceed 30 days from the date the services were rendered.
Huku hayo yakijiri, wauguzi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wametishia mgomo kwa kile wamedai ni mazingira duni ya kazi.
These problems are not brought by health workers. It is brought by poor management, lack of systems, which we are saying that we must get those systems.
Wahudumu hao wa afya wamesema hospitali hazina madawa na vifaa vingine muhimu kwa utoaji wa matibabu, jambo linalofanya kazi yao kuwa ngumu. Wamesema iwapo hali hiyo haitaimarika kufikia Februari tarehe 4, watalazimika kuitisha mgomo. Mary Mwoki, KTN News.